Wanaachana kabisa. Chanzo ni kupishana kwa kauli. Huyu kamwambia mwenzake fanya hivi, yeye anakataa kutii. Anaambiwa fanya hivi, anafanya anavyotaka yeye. Migogoro ndipo inapoanza, kutokuheshimiana, kutokuthaminiana, kutokujua nani kichwa amsikilize mwenzake na nani asikilizwe na nani afanye hivi. Ndipo migogoro inapotokea. Na migogoro ya namna hii bila msamaha, watoto wetu tunaozaa, wajukuu wetu watakuwa ni watoto wa mitaani. Lakini neno msamaha likikaa ndani yako na kuachilia, kila jambo linalokuja kwako kaliachilia, utaona furaha ya Roho Mtakatifu ikibubujika kwako. Lakini usiposamehe, matokeo yake ndiyo hayo. Mtu anakwenda kupanda liamba la mfipa na kununua uchawi, manake uchawi unauzwa. Mtu anakwenda kuchukua vitu vya visasi kwamba nitamkomesha, anitambui, iwe kwa wanandoa, iwe kwa majirani, iwe kwa ndugu, iwe kwa jamaa, hata kwa marafiki. Neno msamaha lisipokuwepo pande mbili, basi ujue migogoro hiyo itadumu na itapelekea umauti, au kama ni wanandoa kuachana kabisa. Mungu atusaidie sana. Mathayo 18 mstari wa 15. 15 mpaka 18 pale, hebu soma. Mathayo 18 anzia mstari wa 15 hadi 18.
Mathayo 18 mstari wa 15. Biblia inasema, na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa, pia na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye. Akikusikia umempata ndugu yako, na kama hajakusikia chukua na ndugu mwingine tena, hebu twende kwa ndugu yangu tukamsikilize. Ni kwa nini amenikasirikia namna hii? Ni kwa nini hataki kunitembelea? Ni kwa nini hataki kuongea na mimi? Ni kwa nini familia yake iko hivi na vile? Inasema Biblia inasema chukua na ndugu mwingine mwende mkamsikilize. Na kama tabia yake itakuwa ni vile vile, basi hataki kubadilika, Biblia inasema liambie na kanisa. Ukiliambia kanisa na lenyewe, kanisa litamuita, litamuonya yule mtu, litamuelekeza, na kama atazidi kushupaza shingo, Biblia inasema mtu yule muone kwako kama mtu wa mataifa, muachilie, basi mtoe katika moyo wako. Mungu atusaidie sana. Lakini hatua hii ni ngumu sana. Hatua hii isiwe nyepesi kukimbilia. Leo ndugu kwa ndugu wanashtakiana mahakamani, washirika kwa washirika wanashtakiana mahakamani, wanapelekana huku na kule, hata mipango yao kuyamaliza katika taasisi zao haiwezekani, mpaka wanasheria wanabaki kuwashangaa, na ninyi tena mnakuja huku, tunatazamia kwamba ninyi mtaweza kutusaidia hata sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakimu mmoja Ujue hii kuandika andika barua, tumemwandikia mama moja barua hapa. Yule mama anaelekea Katumba. Sasa mimi nikaona tu ni rahisi tu, oh, naenda Katumba, naenda kusalimia, kumbe anamtoroka mume wake. Baada ya siku sio nyingi, jamaa anakuja anauliza mke wangu yuko wapi? Nikasema mke wako mbona amesafiri, alikuja hapa akachukua barua. Nani alikwambia umpe barua? Wewe utaniambia vizuri. Jamaa ameshupaza akapeleka mahakamani. Kupeleka mahakamani, nikaambiwa kwamba mchungaji, ulikosea, kubali umekosea. Huyu ni mke wa mtu, ulimpaje barua ya safari? Sasa kumbe wale watu wamekosana nyumbani kwao, na mimi sijui kama wamekosana na wajamaliza tofauti zao. Yule karani akakaa na mimi akasema, hebu jaribuni kumaliza hizi tofauti zenu. Yule jamaa akaja naye na shahidi wake kwamba siku hiyo anatorokwa na yule mwanamke mke wake alikuwa anafanya kazi kwa mchungaji fulani. Sasa wachungaji tunasimama mahakamani na huyu anadai haki. Kwa sasa wewe ndugu, nataka nini? Mimi nataka mke wangu mumlete. Alafu bahati mbaya akasindikizwa na mwinjilisti Hamisi. Hamisi amelala ndani siku tatu, amekonda, amekonda. Kumbe wale watu hawapewagi chakula kule loka. Yaani aliingizwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nakuja kumuona jamaa, anasema mchungaji, kasema ngoja nikakuletee chai rafiki yangu. Manake yeye kosa lake alimsindikiza. Ninazungumza hatua ya kutokusamehe. Wale watu wangesameheana, hata mchungaji na mwinjilisti wake asingeingia kwenye migogoro. Sasa tukampanga yule jamaa, tukamwomba radhi, tukashuka. Hatimaye akasema sasa mchungaji,
Nitaka tushuke namna hii.
huyu mke wangu ana ukorofi sana, yaani akili zake ni kanisa, anisikilizi mimi, anamsikiliza mwenyekiti wake, anasikiliza sijui wajumbe wake, mimi kwangu anisikilizi kabisa. Sasa ndugu, chukua basi hela mfate mke wako. Taaminije mke wangu kama ni mzima? Tukatafuta namba, tukapiga simu mpaka Katumba. Yule baba mkwe wake na yule jamaa akasema kweli nimeshampokea mtoto huyu, amekuja hapa na familia yangu, lakini anasema kwamba walikuwa hawana amani yeye na mwenzake. Sasa kama hawana amani, inakuwaje sasa huyu anatuweka ndani? Wakasema hatujui sasa huko sijui mnaishije. Kumbe yule jamaa alitaka tu kutukomesha. Manake na Hamisi alikuwa kokap sana, alikuwa na maneno makali sana, ikabidi hawekwe ndani. Basi nazungumza hili kwa sababu gani? Nazungumza hili kwa sababu wanandoa muwe na roho ya kusameheana. Na sisi tunapokuja kuhitaji vyeti vya safari tuone amani ya Kristo inakuja. Katibu, be careful. Usio unatoa vibali, hawa wengine wanatorokaga. Wakitoroka unakuta mume wake hajaokoka na kuinukia. Tulitaka kukabidhiwa yule mwanamke. Sasa ikawa ni siri, nasema mimi siwaamini nyinyi, labda ni mke wenu, kwa nini anawaheshimu nyinyi tu? Na kina mama ninapenda kusema waheshimuni waume zenu, muwatii waume zenu. Akisema tulia tulia, akikukataa usijifanye wewe cruel, unamdharau mume wako. Unaweza ukasababisha matatizo kwa wengine, matatizo yasiyokuwa ya muhimu. Mungu atusaidie sana. Ndugu tukampa fedha, akaenda kule Katumba kwao, wakayatengeneza kifamilia, lakini sijui kama walirudiana, sijui huko. Lakini ndugu yetu tukawa tumemtoa mahabusu, naye akawa amerudi nyumbani. Hakimu akasema msiwe mnatoa barua kwa kina mama. Hawa kina mama wengine wakikorofishana tu basi anakimbilia, na huyu anachodai ni haki.
Na mimi nikamwambia na sisi tuna haki kumpa kibali, ni mshirika wetu. Sawa, una haki, lakini sasa si unaona anapowatupa ndani sasa?